Basi karibuni kwenye siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Ninaamini tutajifunza jambo lenye kutujenga, kwa sababu katika maisha ya imani, kama ninavyosema, imani zetu zinakuwa kwa kujifunza, kwa kujifunza. Kadri ambavyo tunajifunza ndivyo ambavyo tunakuwa. Na nataka niseme hivi kwamba namna tunavyoenenda ni namna ambavyo tumefundishwa. Kwa hiyo tunavyojifunza kila siku inatujengea sisi namna njema ya kuwa na kufanikisha kile ambacho Mungu amekikusudia. Katika siku ya leo tutajifunza somo fulani ambalo nafikiri kwa namna ambavyo tutalisikia ni namna ambavyo tu ya kutukumbusha, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifahamu, lakini kuna wakati tunahitaji kukumbushwa ili tuwe makini zaidi. Kwa sababu kuna wakati Mungu anaweza akazungumza na wewe neno, lakini lengo ni kusisitiza either uwe makini kwenye hilo eneo, uwe makini kwenye hilo eneo. Kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi, usipokuwa makini hata siku moja tu, unaweza ukajikuta umeingia katika jambo ambalo likakukosti katika kipindi kirefu. Kwa hiyo ndio maana Biblia ikasema aliyefikiri amesimama, angalie asifanye nini, asianguke. Kwamba kama unajidhaniaye amesimama. Lakini pia ikasema kwamba Ibilisi ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka akitafuta mtu afanye nini, ammeze. Kwa hiyo ukiachilia nafasi kidogo tu katika siku moja tu, inaweza ikajikuta imeharibu nini? Imeharibu future yako. Au inaweza isiharibu, lakini ukajikuta mpaka uje kustabilize, kuja kukaa vizuri, uanze sasa kukaa kwenye reli, ikakugharimu. Kwa hiyo kuna wakati tuna Mungu anazungumza na sisi ili kutusisitiza tuwe makini kwenye maeneo fulani fulani. Sasa leo tutakwenda kusikia somo lenye kichwa kinasema hivi: elewa maana ya upendo. Elewa maana ya upendo. Unajua somo hili ni kitu cha inaonekana kama jepesi hivi kwamba elewa maana ya upendo, lakini unaweza ukaona usiriasi wake kwamba ukiwaita watu 10 hapa ukawaambia hebu nielezee maana ya upendo, kila mmoja akaeleza, labda kila mmoja akaeleza wasisikilizane, alafu baadaye wote ukaja ukasikiliza kwa pamoja. Yaani utaona ni jinsi gani ambavyo kila mtu anaelewa namna tofauti, kwa sababu upendo unafundishwa katika majukwaa mengi. Kuna walimu, wakati mwingine kuna maigizo, wakati mwingine kuna filamu, wakati mwingine tunasikia mahubiri, lakini ni kitu ambacho kila mtu anakitafsiri kwa namna yake. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo ni muhimu sana kuelewa maana ya upendo, kwa sababu pia tunapoangalia kwenye somo hili, naweza nikawa na ujasiri wa kusema kwamba upendo ni kitu ambacho kinatafutwa na watu wengi katika ulimwengu huu. Yaani watu wengi zaidi wanatafuta upendo katika maisha yao. Lakini sasa wakati mwingine kulingana na tafsiri zao, unakuta hata wakiupata huo wanaosema ni upendo, wakiupata huo wanaosema kwamba natafuta kitu fulani hivi au natafuta kitu fulani ninachokipenda, wakipata, kuna namna fulani wanaweza wakaona kwamba mbona kama sio, yani bado wanakuwa kama bado hawajaridhika. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba bana, mimi nikimpata mwenzi wangu atakayenihudumia, atakayenijali, na anaweza akapata mtu namna, lakini bado akaona kuna kitu bado ndani. Kuna kitu bado ndani. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kinatafutwa na watu wengi zaidi. Na kitu kingine pia nataka niseme kwamba kwa kupitia neno upendo au kupitia hiyo pendo, neno pendo, kuna watu wengi wameumizwa, wametapeliwa, wameingia kwenye changamoto mbalimbali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu waliahidiwa upendo. Unajua kuna namna fulani ambapo mtu anaweza akakuahidi Kuahidi mambo ambayo unayaona kwamba kwako wewe akiyafanya ni upendo. Lakini kumbe kuna namna fulani anakutengenezea mazingira, kwa sababu wanadamu wote tunatafuta upendo. Tunatafuta nini? Tunautafuta upendo. Kwa hiyo watu wengi wameingia katika namna ambayo pengine imewafanya maisha yao wakaingia katika majuto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuamini kwamba sehemu fulani wanaweza wakapokea nini? Wakapokea upendo. Kwa hiyo somo hili litatusaidia sana kuweza kutusisitiza kujua kwamba upendo tunaosikia neno upendo, upendo unatoka wapi hasa, na upendo ni kitu gani? Upendo ni kitu gani? Kwa sababu usipoelewa tafsiri ya neno, ni rahisi sana kudanganywa au ni rahisi sana kurubuniwa. Yaani tafsiri ya neno inapopotoshwa au maana ya neno inapopotoshwa, tunaweza kujikuta tunatafuta kitu ambacho sio halisi. Kwa sababu watu wengi upendo wameuambatanisha na mahitaji. Wameuambatanisha na mahitaji. Watu wengi wameambatanisha na mahitaji. Kwa hiyo unakuta kuna vitu fulani fulani mtu akivitimiza unaona kwamba ni upendo. Lakini je, ni tafsiri ya upendo? Ni tafsiri ya upendo. Kwa hiyo ile kwamba tafsiri ya neno inapopotoshwa, aidha kupitia mziki, aidha kupitia maigizo na walimu mbalimbali, kwa sababu unajua sasa hivi walimu wa mambo ya upendo wako wengi, Wako wengi sana kwenye mitandao. Sasa kila mtu ana tafsiri yake, na kitu ambacho ni lazima tuwe makini kwamba mafundisho yanatengeneza imani, na imani inatengeneza lifestyle. Sasa wakati mwingine unaweza ukaamini kitu kwamba ndio hivi kwa sababu umefundishwa, alafu kile kitu unakipata, lakini bado unajikuta mbona kama sio, sijaridhika, kwamba niliambiwa kwamba mtu anayenipenda atafanya hivi na hivi na hivi, mtu anayenipenda atakuwa ananipa hiki au atakuwa anafanya hivi, lakini mbona huyu amenipa, lakini mwisho wa siku sema ni promise hewa. Kwa hiyo ni muhimu kukumbushwa kuhusiana na maana ya upendo. Lakini pia kingine pia ni muhimu kusikia somo hili kwa sababu kuna ugumu sana wa kutofautisha kati ya kutamani na kupenda. Yaani kutamani na kupenda ni ngumu sana kutofautisha kwa hatua za awali. Kwa hatua ya awali. Yaani kwa mtu ambaye anatamani, akipata kile anachokitamani, yani tunasema kwamba ile nini, ile kiu yake inakata hapo hapo, inakata hapo hapo. Lakini mtu ambaye anapenda akipata kile anachokipenda ni furaha, ni furaha. Kwa hiyo hivi viwili kwa hatua ya mwanzoni unaweza nikawa ni ngumu sana kuvitofautisha, ni ngumu sana kuvitofautisha. Kwa hiyo somo hili litatusaidia hasa kuweza kujua hivi vitu viwili, kwa sababu katika dunia ya leo, yani umewafanya watu ukawafanya watu washindwe kutofautisha kati ya vitu hivi viwili, kwamba kutamani na kupenda. Yani dunia ya leo imefanya kwamba au imewachanganya watu kuweza kutofautisha vitu hivi viwili. Ndio maana unakuta mtu ana nini? Anasema anapenda, lakini kumbe ndani sio kinachomsukuma, sio upendo ila ni tamaa. Kwa hiyo unakuta anaingia kule mpaka kuja kurealize baadaye au kuja kutambua baadaye kwamba kumbe nilikuwa natamani, tayari kwa sababu mtu ambaye anatamani akipata kile anachokitaka basi amekinai. Sasa anakuja kufika hatua hiyo tayari ashapoteza nini? Ashapoteza muda. Kwa hiyo itatusaidia sana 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 sana. Ndio maana nasema inawezekana ni somo jepesi kwamba maana ya upendo. Hivi maana ya upendo nini? Kimuuliza hapa mtu mmoja mmoja, hivi maana ya upendo ni kitu gani? Mwingine atakwambia mahitaji, mwingine atakwambia mtu anakupenda, atakuwa anafanya hivi, anafanya hivi. Na kingine pia nataka niseme jambo lingine pia la tatu tunapoenda kwenye utangulizi.
Upendo una dalili zake. Upendo una dalili zake. Lakini si kila dalili ya upendo au si kila dalili ambayo inadhihirisha upendo. Yaani sio kila dalili inayodhihirisha upendo. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni dalili ya upendo. Yaani niseme hivi kwamba mtu tufahamu kwamba na upendo kuna vitu au kuna viashiria, kuna dalili ambazo nini tunaweza tukaziona, kuna viashiria tunaweza tukaviona. Lakini lazima tuwe makini kwamba sio kila dalili ambayo inatafsiri upendo inaweza ikawa ni moja kwa moja ni upendo. Inaweza ikawa ni, wakati mwingine kuna watu wanaigiza, si ndio? Kuna watu wanaweza wakaigiza, au kuna mtu anaweza kwa sababu anatamani anachokipata, inambidi tu afanye ile namna ambayo inatafsiri ili aweze kunini, aweze kuaminisha kwamba unafanya nini, unampenda, si ndio? Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba dalili, japokuwa upendo una dalili au una viashiria vyake, ili uweze kutambua kwamba huu ni upendo, it's a combination, ni jumla ya vitu vingi ambavyo unatakiwa uvicombine hapo. Yaani usije ukaona tu mtu amekuletea chocolate tu pap, amekupa ukasema huyu mtu ananipenda tu. Yaani kitu kimoja tu. Kwa hiyo ni dalili. Kwa mfano, nichukulie kwa mfano hivi. Kwa mfano kwenye mambo ya kitabibu, kuna homa. Sio watu wanajua homa, eh? Lakini homa ni dalili. Homa ni dalili ya ugonjwa. Inaweza kawa ni malaria, inaweza ikawa ni ugonjwa, hata mtu anaweza kaumwa typhoid, homa ni dalili. Sasa ili kuweza kupata kujua ni ugonjwa gani, kuna combination au kuna dalili kadhaa kadhaa zinaunganishwa hapo, kwamba unaweza ukapredict, ukakisia kwamba ugonjwa kwa sababu ana homa, tumbo linamuuma, anaharisha. Tunaweza kusema huyu mtu inawezekana ana typhoid, si ndio? Ana homa, pengine anasikia kichefuchefu, pengine kichwa kinamuuma. Tunasema huyu mtu inawezekana malaria. Umeona? Lakini ukasema tu homa, huyu atakuwa pengine malaria. Umeona? Kwa hiyo dalili mojawapo haithibitishi kile ambacho unafikiri ndicho. Yaani ili utumie dalili kutoa majibu ya kitu, inakupasa utumie vitu kadhaa kadhaa, yaani ukombine vitu vingi hapo katikati. Na bahati mbaya katika dunia ya leo, mtu anaweza kaangalia kitu kimoja tu kwamba huyu mtu ananiletea zawadi, ananipenda. Ananiletea zawadi, ananipenda. Au mtu anaongea na mimi maneno mazuri mazuri, ananipenda. Lakini inawezekana sawa, inawezekana anakupenda, lakini inawezekana pia anafanya vile kwa msukumo wa tamaa. Umeona? Kwa msukumo wa tamaa. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Sio dalili tu ukaambiwa. Na dunia sasa hivi kuna dalili ambazo ni common imeaminisha watu kwamba mtu anayekupa vitu, anayekupa fedha, ndo anakupenda. Lakini upendo tukija namuomba Mungu namna ambavyo amesema na mimi hili jambo, nataka tukimaliza hapa tuweze kuelewa kabisa, yani tuweze kuangalia, sababu dunia inavyotufundisha na Mungu anavyotufundisha kwa habari ya upendo ni vitu tofauti kabisa. Mwenyewe nimeshangaa, ni tofauti tofauti kabisa. Na tunapozungumzia dalili, kwa mfano tunaposema dalili ni kweli upendo una dalili zake. Kwa mfano kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13, kuanzia mstari wa kwanza anaanza anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Anasema tena, ijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Anasema tena, nikitoa mali zangu niwalishe, kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Alafu akasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu.
Hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote. Anasema ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Anasema bali ukiwapo unabii ubatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwa maarifa mengi yatabatilika. Afu kwenye mwisho sura ya mwisho mstari wa mwisho anasema basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika yote yaliyokuu lililokuu ni upendo. Katika mistari hii mingi kidogo ambayo tumesoma, nataka nichambue kidogo hapa tuelewe kwamba anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo ni kwa hiyo anaposema anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kwamba kumbe inawezekana kuna mtu akanena kwa lugha lakini asiwe na upendo. Inawezekana mtu akanena kwa lugha za wanadamu na malaika. Lugha za wanadamu na malaika ni ndio kunena kwa lugha, unaweza kusema lugha za wanadamu. Kuna mtu anaweza kanena, hiyo somo la kunena kwa lugha kidogo ni inaweza kawa ni refu kidogo, lakini kuna kunena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Lakini pia kwa mfano hapa pia anasema tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu, kama sina upendo ni kwa kumbe unaweza ukawa na hivyo vitu, ukawa una maarifa lakini bado hauna upendo. Sisi tunaonaga jamani, watu wameokoka, ameokoka ni mpendwa kanisani, lakini unakuta anachukia ndugu, si ndio eh? Tunaonaga na ananena kabisa, ananena kabisa, anadhihirisha vile vipawa vya roho, lakini bado hata jirani yake hawezi akampenda. Kwa hiyo hiyo ni kazi bora. Nasema tena nikitoa mali zangu na kuwalisha maskini. Anaweza akatoa, kumbe mtu anaweza akatoa. Anatoa, lakini sio kwa msukumo wa upendo. Nikitoa mali zangu niwalishe maskini. Nasema tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Kwamba unaweza ukatoa kwa sababu umetoa. Kwa hiyo sasa kuna namna mtu anaweza akapokea kutoka kwa mtu wa namna hii kwamba ametoa, lakini kumbe nini? Kumbe hajatoa kwa upendo. Inawezekana ametoa pengine anataka kuonga, aidha kuna nafasi anaitaka pengine. Unaona eh? Kuna nafasi anaitaka kwako, au anataka kushawishi kwenye maamuzi ya jambo fulani, anataka kutengenezea mazingira. Umeona? Kwa hiyo sio kila kutoa kuna kusukumwa kwa upendo. Na ndio maana hapa pengine akasema kwenye sura ya mstari wa mwisho pia, kabla ya hapo kuna hapa anasema upendo, kwenye hizi dalili za upendo, huvumilia, haufadhili. Kitu ambacho nataka niseme hapa, nasema hautafuti mambo yake. Upendo hautafuti mambo yake. Kutafuta mambo yake maana yake ni nini? Kutafuta faida binafsi. Yaani unafanya kwa sababu ya kitu binafsi. Hautafuti mambo yake. Sasa hiyo ni tamaa. Tamaa inatafuta mambo yake. Tamaa. Tunaposema tamaa, maana kwamba tamaa kuna kitu amekiona, alafu ndio kinamsukuma pengine aidha atoe, au kuna namna fulani azungumze na wewe vizuri. Sasa mtu wa namna hiyo tunasema anatafuta nini? Anatafuta nini? Mambo yake. Lakini upendo, umeona hapa moja dalili yake hautafuti mambo yake. Sasa kujua hii kitu kwamba hiki anachokisema, yani kujua hatafuti mambo yake ni ngumu sana, ni ngumu sana, sio rahisi. Lakini tutakapojua maana tutaelewa nini? Tutaelewa maana ya upendo. Lakini pia akasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Anasema haya matatu, lililo kuu ni upendo. Kuna imani, kuna tumaini na upendo. Imani, tumaini na upendo. Unajua kuna watu wanafikiri pengine imani katika Yesu Kristo yani ndiyo kitu kikuu sana. Lakini kiukweli tunapodhihirisha kwa watu, kitu ambacho tunaweza kukidhihirisha kwa watu kikaeleweka kirahisi ni upendo. Yaani ukidhihirisha imani yako, imani ni kitu binafsi sana. Imani ni personal. Your personal relationship to God. Mahusiano yako binafsi na Mungu ndio imani. Lakini upendo, it's not about you, sio kuhusiana na wewe. Upendo ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunapozungumza katika maisha ya imani au katika maisha ya muamini, kitu cha muhimu sana cha kukidhihirisha ni, lakini bado hatujaelewa maana ya upendo. Upendo, si ndio eh? Kwa hiyo tunaendelea Sasa ninachotaka niseme kwamba tuangalie sasa Mungu anavyotufundisha kuhusu upendo. Kwa sababu iko hivi, nataka niseme hivi kwamba ulimwengu una namna yake ya kufundisha kwa habari ya upendo. Ulimwengu unafundisha kwa habari ya upendo kama nilivyosema, kupitia miziki, kupitia nyimbo. Sema nakupenda, nakupenda, si nini, nikikupata. Nyimbo zinakuwa zina maigizo, si ndio eh? Lakini pia tuseme ukweli, kama tukitaka tuelewe maana ya upendo, the only genuine source, yani ile source ambayo ni sahihi kabisa ni kwa Mungu, ni kwa Mungu. Kwa sababu hata ukisoma maandiko, neno pendaneni, upendo wa Mungu, Mungu ni pendo, yani upendo imezungumzwa mara nyingi sana katika Biblia. Neno upendo limezungumzwa mara nyingi mno. Lakini kwa bahati mbaya, japokuwa limezungumzwa mara nyingi, waamini wengi ukiwaambia maana ya upendo ni nini, wanababaika, au wanaweza wakutajia maana ya dunia inapoelekeza. Inatoa maana ya dunia inavyoelekeza. Kwa hiyo tutakapoenda kumwangalia Mungu anavyotufundisha kwa habari ya upendo, tutaelewa. Cha kwanza kabisa, kabla ya kuendelea kwa maana ya kuelezea moja kwa moja, nataka niseme hivi kwamba upendo ni sheria ya Mungu, au upendo ni amri ya Mungu. Kitu cha kwanza tunataka tuelewe, upendo ni amri ya Mungu au ni sheria ya Mungu. Upendo ni sheria ya Mungu. Na tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43, Yesu alikuwa anazungumza maneno haya. Alikuwa anazungumza na Wayahudi katika kipindi kile wakati anafundisha katika Israeli. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu kwa wema. Anasema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mtapata fadhili gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Anasema tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mwatenda tendo gani la ziada? Anasema hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Anasema bali ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Umeona hapo Yesu alikuwa anafundisha. Unajua upendo wa ulimwengu unafundisha mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye, si ndio eh? Pende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Lakini pia hata anaposema, anasema mmesikia imenenwa, alikuwa anazungumzia kwa habari pia ya Torati. Kwenye Torati kule kulikuwa kumezungumza jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kuna vitu viliwekwa mule ndani. Kwa hiyo Yesu anabadilisha rules, anabadilisha kanuni, anabadilisha maelekezo. Umeona eh? Anabadilisha maelekezo. Lakini pia tukisoma hapa alikuwa ameelezea sifa za Mungu. Anasema kwamba Mungu anawaangazia jua lake wema kwa waovu, yani wenye haki na wasio na haki. Yani Mungu kwa sababu amemuumba mwanadamu, habagui, yani habagui kwamba hawa wanastahili upendo, hawa hawastahili. Kwa sababu kama anahudumia, kama anawahudumia, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba bado anawapenda. Maana yake ni kwamba bado anawapenda. Sasa hii upendo huu hauangalii status yao. Yaani hauangalii kwamba kuna nini? Kwamba hawa wananipendeza, hawa wanipendezi. Wote anawapa nini? Anawapa jua lake, wote anawapa mvua yake. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 23 22 33 35, sorry, anasema hivi, anasema mmoja wa wanasheria akamuuliza akimjaribu. Alikuwa anamuuliza Yesu, anasema katika Torati amri ipi iliyo kuu? Anasema akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Anasema hii ndiyo amri kuu na tena ya kwanza, na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema katika amri hizi utegemea Torati na manabii. Hapo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba Torati au Torati katika zile amri 10. Unajua kuna amri 10 za zile ambazo walipewa katika Torati. Kuna amri mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, afu kuna zile akasema usizini, usiue, usiibe na kadhalika. Vitu vingi kwa usitamani mke wa jirani yako. Lakini ukiangalia zile amri zote, mtu mwenye ambaye ana upendo, maana kwamba nini? Anatimiliza, yani anatimiliza zile amri zote. Anatimiza zile amri zote. Kwa hiyo alikuwa anafundisha kwa habari ya amri kwamba zile amri zote zile zimefungwa katika neno moja ili maneno mawili. La kwanza mpende Mungu wako, la pili mpende jirani yako. Kwa sababu ukimpenda Mungu, ukimpenda jirani, hautamuua, hautomdanganya, si ndio? Hautotamani vya kwake. Kwa hiyo upendo, neno upendo, upendo ni amri. Tuelewe kabisa upendo ni amri. Na kwa sababu kama ni amri lazima tulielewe neno upendo lina maana gani. Yaani unajua dunia inapotufundisha, inatufundisha kwamba anayekufanyia wema ndio anastahili upendo. Lakini Mungu anaposema ni amri, maana yake ni kwamba utake usitake. Kwa mfano katika namna ya kawaida hivi tuna sheria ambazo zinatuongoza katika mataifa yetu haya, si ndio? Zile sheria maana yake ni kwamba zile utake usitake. Kwa mfano sheria za barabarani, ukiingia barabarani, yani utake usitake, lazima ufanye nini? Uzifuate, si ndio? Sasa Mungu anaposema au anapoweka upendo kama ni amri au ni sheria, maana ni kwamba hiyo haina exception, kwamba haina kwamba kuna namna fulani kwamba mtu akifanya hivi atakiwi. Amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani hiyo haina maelezo, haina maelezo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana kwamba hata mtu akiwa anaonesha upendo kwako haitakiwi tustaajabishe. Unajua kuna namna fulani sasa hivi kulingana na chuki ilivyozidi au uovu ulivyozidi katika ulimwengu, mtu akionyesha upendo kwetu unaanza kusema huyu mtu ananipenda. Yaani unaanza kuwa na attention. Lakini kiuhalisia hata mtu akikwambia nakupenda, mtu akikwambia nakupenda, yaani nafikiri haitakiwi tufike katika level ambayo tunaanza kubabaika na lilo neno kwamba nakupenda, kwa sababu ni amri. Tumeagizwa upendo jamani, eh? Mtu akikwambia nakupenda, so si ni kawaida kwamba tutakuwa tupendane. Umeona eh? Kwa hiyo imefika point kwamba mtu akizungumza maneno ya upendo, yani anakuwa so special. Anakuwa tunamtem kama jamaa yuko so special. Lakini ni amri. Au ni sawasawa niseme hivi, kuna baadhi ya vitu tunaweza tukapewa labda kwa maana ya kwamba tukapewa kwa mujibu wa sheria. Umeenda labda kwenye sehemu ambapo labda wanatoa labda passport za kusafiria au vitambulisho vya NIDA au pengine vyovyote vile ambavyo serikali inatoa kwa mujibu wa sheria, si ndio eh? Ni haki yetu. Sasa anaweza ukafika pale akakupa, ukamwona jamaa wa maana kweli yani, lakini ni haki yako, yani ni kitu cha kawaida, si ndio? Kwa hiyo sometimes kuna vitu ambavyo tunaweza tukapewa tukaviona kwamba ni, lakini kwa mujibu wa sheria pengine ni haki yangu. Yaani mtu mimi akinionyesha upendo leo hii, sitakiwi nione kwamba yani huyo jamaa, yani pengine nikilala naanza kwa jamaa ananipenda sana. Yaani anapofanya au anapoonesha upendo, maana kwamba unatakiwa umtukuze Mungu kwamba kwa kweli upendo ni kitu chema, ndio maana Mungu akakiagiza, si ndio eh? Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba upendo ni agizo, upendo ni amri, upendo ni agizo. Kwa hiyo mtu akilifanya au wewe ukilifanya, sio kwa sababu ya namna yote, ila kwa sababu ni maelekezo, ni maelekezo ya Mungu. Unajua kitu kinapokuwa ni amri ni kwamba ujisikie usijisikie, maana inakupasa. Unajua kuna sio kitu chepesi kama hivi Yesu anaposema kwamba mpende adui yako. Hivi mtu amekufanyia kitu pengine ambacho sio kizuri, si ndio eh? Alafu unaambiwa umpende. Unaambiwa umpende. Yaani sio kitu chepesi kama tunavyoweza kufikiria. Lakini kwa sababu ni agizo, unajua kwa sababu kwa kadiri ambavyo umejitiisha kufuata neno la Mungu, inakuwa ni rahisi. Inakuwa ni kwa sababu nikifanya sifanyi kwa sababu yake, ila nafanya kwa kumtii Mungu. Yaani kinachonisukuma kufanya Na situmii nguvu. Kwa nini? Kwa sababu it's the right way. Ni namna njema. Ni namna njema. Tena sehemu nyingine akasema kwamba ushindeni ubaya kwa wema, si ndio? Ushindeni ubaya kwa wema. Au ushindeni uadui kwa upendo. Unajua kwa mfano iko hivi. Labda kuna mtu amekuja labda pengine anataka aanzishe shari na wewe. Alafu akakuta unaongea na wewe kwa lugha ya upendo yani. Unajua unamkata moto, tunasema kwa Kiswahili unamkata moto. Yaani amekuja kisharishari. Alafu unaongea naye kwa lugha ya upendo. Yaani umeshuka tu chini. Kwa lugha ya lakini kwamba nini, unamtuliza speed, unamtuliza speed. Kwa hiyo upendo, lugha ya upendo, lugha ya upendo. Kwa sababu unaposema upendo kuna lugha ya upendo, kuna matendo ambayo yanaonyesha upendo. Sababu upendo unadhihirika kwa namna ambavyo nini? Kwa namna ambavyo tunaenenda. Kwa hiyo ninachotaka kusema upendo ni amri, na amri maana yake ni sharti. Hiyo swala halijadiliki kwamba tunatakiwa tuwafanyie wengine, wengine tusiwafanyie, hiyo kitu ambacho haipo. Kingine ambacho nataka kusema kwamba pendo latoka kwa Mungu. Pendo latoka kwa Mungu. Pendo latoka kwa Mungu. Na tunaposema ile pendo latoka kwa Mungu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile kutii au kuenenda sawa sawa na neno lake. Ile kuenenda sawa sawa na neno la Mungu ndio kuonesha upendo. Yaani tunaposema pendo au upendo unatoka kwa Mungu. Upendo unatoka kwa Mungu. Mungu, Biblia tutaenda kusoma maandiko hapa, anasema Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Kwa hiyo tunapoliishi neno lake, automatically tutakuwa tumepata, yani tumetafsiriwa kwamba tuna upendo. Kwa hiyo tunaposema upendo unatoka kwa Mungu, maana yake ni kwamba lile neno la Mungu, mafundisho anayotufundisha Mungu, tunapoliishi neno lake, automatically dunia itatutafsiri kwamba sisi tuna upendo. Yaani ni kitu cha automatic. Yaani upendo sio kitu fulani special. Upendo ni style ya maisha. Ni style ya maisha ambayo ina msingi fulani wa imani. Sasa tunapomwamini Mungu na neno lake, tukafata vile anavyoenenda, maana ni kwamba maisha yetu yatatafsiriwa automatically kwamba hao watu wana upendo. Kwa hiyo upendo, tukitaka kuwa na upendo, tusianze kuangalia mafundisho ya upendo kwamba mtu anayekupenda anatakiwa sijui ufanye hivi, ufanye. Kikubwa zaidi, tukimjua Mungu alivyo, tukienenda sawasawa na Mungu anavyoenenda na vile anavyotuagiza, maana ni kwamba ulimwengu utatutafsiri kwamba tuna upendo. Kwamba tuna upendo. Tusome mistari michache katika hili. Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:7 anasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Anasema na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Anasema kwa maana Mungu ni upendo. Anasema katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Asema wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, imetupasa sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu, kwa kuwa pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hii tunafahamu kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Anasema na sisi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma mwanaye kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Anasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo. Anasema naye anakaa katika pendo, hukaa ndani ya Mungu. Anasema na Mungu hukaa ndani yake. Mistari ni mirefu kidogo, lakini nataka niseme hivi kwamba tukisoma hii mistari michache, anasema pendo latoka kwa Wapenzi mpendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu. Na kitu ambacho amekidhihirisha moja kwa moja kwa tafsiri ya maandiko haya, anaposema kwamba Mungu alisema upendo wa Mungu ulionekana kwa sababu alimtoa mwanaye, alimtoa Yesu Kristo ili aje ulimwenguni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sasa kuna wakati mwingine tunasema kwamba kwa sababu mtu mwenye upendo anatakiwa atoe, si ndio? Kwa sababu Mungu alimtoa nini? Alimtoa Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tukielewe katika tafsiri hii kikubwa zaidi ni kwamba Yesu alipotolewa, alipokuja ulimwenguni, alikuja kwa maana kwamba Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Sema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nini? Mungu. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu, ni mjumbe wa Mungu. Yesu amebeba ule ujumbe wa Mungu exactly moja kwa moja. Kwa hiyo alipokuja ulimwenguni alimwachilia, kwa maana kwamba alimwachilia kwamba ni namna au ni namna ya maelekezo ya sisi, kwa sababu tunapomuona Yesu kama kiongozi wetu au kama mwanzilishi wa imani yetu, maana tunapoenenda sawasawa na yeye, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye alidhihirika katika mwili, tunapoenenda sawasawa na njia zake, sawasawa na mafundisho yake, sawasawa na vile ambavyo anatuahidi, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye amemwona Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu aliamua kumwachilia mwanaye katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu mwanaye ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo namna alivyoenenda mwanaye katika ulimwengu, alienenda katika namna ile ile ambayo alikuwa kwa baba yake. Kwa hiyo tunapomuona mwanaye katika ulimwengu huu wa mwili na ikaandikwa, maana ni vile vile ambavyo baba alivyo. Kwa hiyo Mungu aliamua kujifunua kwetu kwa njia ya mwanaye, kwamba tunapomuona mwanaye anavyoenenda, kwa sababu mwanaye ametoka kwa baba, tujue baba jinsi alivyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwanaye ile namna alivyoenenda, alivyoishi ni neno lake, ni neno la Mungu. Kwamba tunapomwangalia mwanaye anavyoenenda, ndivyo ambavyo tunapata neno la Mungu alivyo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ninasema ni nini? Kwamba Mungu alidhihirisha pendo lake katika mwanaye. Maana kwamba Mungu aliachilia neno au aliachilia neno ambalo linatupa maelekezo namna ya kuenenda. Kwa hiyo issue sio ile kutoa tu, issue ni kile ni ule ujumbe alio, kwa sababu Yesu alitolewa kama message. Yaani maisha ya Yesu kuja hapo ulimwenguni ilikuwa ni ili nini? Awe wa mfano kwetu. Awe wa mfano kwetu. Unajua kiongozi siku zote atakiwa awe ni mfano. Na mfano wa, tunaposema ni mfano, maana ni mfano unaoonekana kabisa. Unajua Mungu isingekuwa rahisi katika namna ya roho kuja ulimwenguni tukamuona. Lakini akaona ni vyema amwachilie mwana ili tutakapomwangalia mwanae anavyoenenda tunajifunza kupitia mwanae. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba tuende kwenye tafsiri sasa. Naona muda unakimbia afu muda unakimbia afu hata tafsiri bado. Upendo ni nini? Upendo ni kuliishi. Ni kuliishi au kuenenda sawa na neno la Mungu. Yaani ni namna nyepesi kabisa. Upendo ni kuliishi au kuenenda sawa sawa na neno la Mungu. Yaani mtu akienenda sawa sawa na neno la Mungu, akienenda sawa sawa na vile ambavyo ameagiza Mungu, yaani automatically tu, yaani hiyo ni automatically, yaani utamtafsiri kwamba huyu mtu ana upendo. Kwa hata Yesu alipokuja ulimwenguni kama tuseme kama barua. Biblia inasema hata sisi pia ni barua. Inasema sisi ni barua watu wanasoma, si ndio? Kwamba kupitia maisha yetu tunapoenenda kuna vitu watu wanajifunza, si ndio? Sasa hata Yesu mwenyewe alipokuja ni neno la Mungu, sababu sisi wenyewe tunaangaza. Sema nuru ambayo tunaiangaza ni nuru ya Kristo. Ni nuru ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndo ametufundisha namna ya kuenenda, si ndio? Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema kwamba tafsiri ya upendo ni kuenenda au kuliishi Lile aliloliagiza Mungu. Yaani kama unaona mtu pengine ana uhitaji ukatoa, sio unatoa kwa sababu unatoa hivi kwa sababu ni upendo, natoa kwa sababu Mungu amesema. Sasa watu wanaotafsiri watasema huyu mtu ana upendo. Maana yake nini? Ana Mungu ndani yake. Ana Mungu ndani yake. Kwa sababu amesema kabisa kwenye Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Si ndio eh? Kwa hiyo upendo unatakiwa yani vitu sawa, tunaweza kutafsiri vitu kwamba ni upendo. Lakini mtu anayeliishi neno automatically. Na kwa hiyo hata ukitaka mtu aoneshe upendo, kama ni rafiki yako, kama ni nani, atakapofikia hatua akamwamini Mungu, atakuwa na upendo wa kweli. Hatakuwa na upendo pengine ambao umesukumwa na tamaa za mwili. Umeona eh? Na ndio maana ni muhimu sana kuwa makini. Watu ambao wakati mwingine pengine maisha yao hawaja dedicate au hawajaamua kumkabidhi Mungu njia zao, hawajaamua yani maana kwamba hawajaamua kumwamini Mungu na neno lake, alafu wanakuja kwetu wanatuambia bana, mimi nakupenda. Yaani lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Kwa sababu gani nasema? Kwa sababu mtu ambaye anasema ana upendo, maana ni kwamba maana nyepesi ya tafsiri ya maandiko haya, maana ni kwamba nini? Ana Mungu. Kwa sababu Mungu si upendo, si ndio? Mungu si upendo. Maana kwamba tunategemea kwamba vile atakavyoenenda atakuwa anaendelea sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama akitoa sio maajabu. Unajua utoaji, mtu akikupa kitu, akikupa zawadi, akikupa nini, sio maajabu. Kwa nini anatoa? Kwa sababu ameona ndani yake ni njema. Lakini mtu ambaye anatoa ili umuone ana upendo, kuwa makini. Kuwa makini. Anakupa fursa ili umuone ana upendo. Kwa sababu upendo ni lifestyle, ni maisha, ni maisha. Yaani kumhudumia mtu, kutenda matendo mema, kuongea naye mambo yaani inatakiwa iwe ni maisha. Inatakiwa iwe ni maisha. Lakini sasa changamoto pia ulimwengu, kwa mfano labda tuchukue mfano huu, labda kijana au binti, ulimwengu jinsi ulivyo wa leo, kulingana na namna ambavyo tumefika, unaweza ukamtendea mtu vizuri, akaanza kusema huyu mtu ananipenda ni, anaanza weza kuwa na hofu, au wakati mwingine ndo akajisogeza kabisa, akajichekecha, unasema akajichekecha. Binti tu umemfanyia mtu vizuri tu kwamba umemsaidia, nini, atasema huyu atakuwa ananikubali kweli kweli. Lakini namna ambavyo dunia tulikofika, kwamba mtu akifanya kitu chema inatafsiriwa kwamba huyu mtu pengine nini, pengine ananipenda katika namna, sio katika namna hii ya upendo wa nini, katika namna pengine ananipenda, anataka pengine niwe na yeye katika mahusiano. Kwa hiyo nimezungumza maneno haya ni kwamba sisi kama vijana inapotokea mtu anaonesha maneno, anaonesha matendo ya upendo, yaani inatupasa tusishtuke, tusishangae kama ulimwengu unavyobabaika. Yaani unajua ulimwengu ukifanya vitu fulani ambavyo ndio inatakiwa tuenende hivyo, wakati mwingine ina kwa hiyo ndivyo ambavyo hivyo. Lakini pia kingine nataka niongee kidogo hapa kuhusiana, nitaongea kidogo na mahusiano kidogo, alafu tutaenda kumalizia kwenye hili maana ya upendo tushaangalia. Tutaangalia kuhusiana na ni uhalisia kuhusu maisha ya upendo. Cha kwanza nilisema upendo ni lifestyle, kwamba ni mfumo wa maisha. Kila muamini, kwamba aliyeoa, asiyeoa, aliyeolewa, asiolewa, anatakiwa uishi upendo. Yaani hauna exception. Kwamba mtu ambaye ameoa, mtu ambaye hajaoa, mtu ambaye ameolewa, asiolewa, yaani inatakiwa wote. Yaani hauna kwamba asiyeoa ndio anatakiwa aoneshe upendo ili kwamba watu wamuone. Najua kuna namna fulani. Yaani upendo ni lifestyle ya kila muamini, kila anayemjua Mungu. Kwa sababu upendo ukiliishi neno automatically tunatafsiriwa ni hata kwenye nyumba, tutakapokuja kuwa kwenye nyumba na wenzi wetu.
Yaani kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye kulingana na neno la Mungu, kuwajibika kulingana na nafasi ambayo umewekwa, kuheshimu kulingana na nafasi ambayo umewekwa. Sasa ukifanya yale mambo automatically mtu mwenzako atasema huyu kwa kweli mwenzi wangu ananipenda. Lakini wewe unafanya ni namna ambavyo nini umejinidhamisha au umejitiisha kwa neno la Mungu, kwamba nisipofanya ninaona kwamba hii sio sawa, sio kwake yeye tu, lakini unaona kwa Mungu. Unajua iko hivi, Mungu anachokifanya katika maisha yetu, Mungu anachokifanya, Mungu anatiisha fikra, anatiisha kila fikra ipate kumtii Kristo. Yaani anatiisha fikra, yaani ile imani inachokifanya, imani inatiisha ndani, inatiisha ndani. Kwa hiyo unaposhindwa kufanya jambo fulani, yaani huko ndani kunakuwa na conflict, kunakuwa na msuguano kwamba hiki nilichokifanya sio sawa, au hiki ningetakiwa nifanye hivi. Yaani sio mpaka mtu akwambie, ila unakuta automatically tu wewe mwenyewe unajiambia kwamba hivi mimi nishai kunitokea. Mtu amekuja pengine bana nisaidie kitu fulani. Pengine wakati ulicho nacho pengine ni kidogo. Mwambie bana ninacho kidogo au pengine hapo mtu ameomba alafu uka nini? Ukaacha kumsaidia wakati ukaenda mbele, lakini ukasikia ndani huku yaani ukasikia hicho ulicho nacho hicho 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 mgawane. Unakuta unaweza ukajikuta umerudi umeamua kufanya nini ndani ndani kumekusemesha. Kwa hiyo itakapofika hatua kwamba tukajitisha kwa neno la Mungu, automatically tutakuwa tunauishi upendo. Yaani upendo hauna, unajua kuna namna fulani tumeelekezana wana saikolojia. Kuna mafundisho ya wana saikolojia siku hizi kanisani. Anakuwa ukitaka kuona mtu anakupenda lazima akutoe out bwana. Unataka utolewe out. Sasa kama hana hela je, atakutoaje out? Kama mtu hana hela hiyo ambayo ya kutoa out atakutoa. Lakini kuna vitu tumeviweka vya wanasaikolojia. Sasa hivi kuna mafundisho ya saikolojia yanapita kwenye mitandao. Eti mtu hata akuletee zawadi. Wewe inawezekana sawa namna ambavyo amelelewa pengine inawezekana sio utamaduni wake. Kwa hiyo au inawezekana kuna mambo pengine yamemsonga. Sio kwamba anashindwa, lakini kuna pengine lifestyle yake tu haijamfanya kwamba aone ni kitu cha muhimu. Lakini sio kwamba hakupenda. Lakini sasa wanasaikolojia wameweka kwamba mtu anayekuletea kitu fulani ndio lazima atakuwa anakupenda. Sasa duniani, kwa sababu dunia imetufundisha hivyo, mtu akikuletea kitu fulani, labda amekuletea chocolate, unatafsiri moja kwa moja, tulifundishwa kanisani kwamba, au tulifundishwa na mwalimu fulani kwamba huyu mtu atakuwa ananipenda. Ameongea na wewe vizuri, amekunini vizuri, kwa sababu wanasaikolojia wakwambia kwamba mtu anayezungumza na wewe vizuri ndio anaonesha upendo au ana. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini, tuwe makini mno. Tuwe makini na mafundisho. Na nataka niangalie pia hapa kwenye jambo lingine. Kwa mfano nazungumza kwa habari ya mahusiano kidogo hapa. Mahusiano kidogo, nataka nizungumze mahusiano kidogo. Kwamba wakati mwingine tunafikiri kwamba kuingia kwenye ndoa tunachokiangalia zaidi kwamba ni nini? Ni upendo. Tunakiangalia ni, ambayo ni kitu kizuri. Sisemi kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri kwamba kuangalia upendo. Tutakuja vijana hapa, tutakuja kuingia kwenye ndoa kwa ambao bado hawajaingia. Tunaangalia nini? Tunaangalia upendo. Lakini kuna ziada ambayo ni ya muhimu kuliko upendo. Kuna ziada ambayo ni ya muhimu kuliko upendo. Kwa sababu kama upendo ni amri, let's say tuchukulie kwamba hakuna dhambi. Wote tuna upendo. Yaani wote tuna upendo, wote ulimwengu mzima una upendo. Unafikiri utaangalia kitu gani kingine? Kwa sababu hiki upendo ni agizo, si ndio? Ni agizo. Kwa maana yake kwamba kigezo namba moja kuingia kwenye mahusiano ya ndoa inaweza isiwe ni upendo. Kwa sababu upendo inatakiwa wote tuwe na upendo. Na kuna watu wameingia kwenye ndoa, niseme ukweli, wameingia kwenye ndoa kwa inawezekana wametafutiwa yule mtu ambaye pengine wameingia naye. Zamani, watu wa zamani unaweza kaenda kijijini bana, Wala hata hamjaonana kwamba ukanini, ukababa na tayari tushakuandalia. Tuangalie kwa mfano Isaka. Isaka bana, Isaka alimuoa Rebeka. Si mnafahamu kwenye ile habari. Alimuoa Rebeka, lakini Rebeka Isaka hakumtokea au hakumuona si nini, akaenda akatupa nini maneno murwa. Hakufanya hiyo kitu. Ni kwamba nini? Abraham alimtuma mjakazi wake aende katika nchi ambayo walitokea, wali originate. Kwa mfano kama hapa mimi nilitokea hapa Moshi tuseme, namtuma mtu aende Moshi akanitafutie. Kwa hiyo alimtuma kwenda kumtafutia mtoto wake nini? Kumtafutia mtoto wake mke. Kwa hiyo alivyoenda kule akakutana na Rebeka. Kwa hiyo maana yake kwamba hakumuona, wakazungumza, akaona huyo mambo ya upendo kwamba huyu mtu atakuwa ananipenda au atakuwa nini. Hawaku. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kumbe kipaumbele sio, na tumwangalie yule mjakazi kwa dakika chache, japokuwa sio somo lake hilo moja kwa moja, lakini nataka tuelewe tu kwamba upendo, yani upendo, unajua kuna watu, niseme kweli, kuna watu wameingia katika mahusiano ya ndoa, anasema kwamba huyu mtu kwa kweli nampenda, lakini bado kuna kitu fulani nimekikosa ndani. Yaani anakuwa amekikosa kitu fulani ndani, yaani anaona kwamba haja. Maana sasa hapo inakuja kwenye kusudi. Nitakuja kufundisha kitu cha muhimu ambacho ni kitu cha muhimu zaidi, ni kusudi. Yaani mnapoingia wawili, mnapoingia, Mungu alipounganisha watu wawili, kuna assignment ameweka. Kuna assignment kwa sababu si mmoja msaidizi, si ndio? Sema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alipomuona kwamba si vyema kae mwenyewe, nitamsaidia msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Maana ni kwamba kile anachokifanya, namna ambavyo anaenda, maana kwamba lazima kuwe kuna mfanano. Inaitwa nini? Inaitwa kusudi. Inaitwa kusudi. Na kusudi ndio assignment ya maisha yetu. Sasa unaweza ukampata mtu akaja akampata mtu, pengine mtu assignment yake inamtaka asafiri safiri sana. Asafiri safiri sana, pengine assignment yake ni kusafiri. Lakini mtu ambaye mwingine ambaye amepewa kumsaidia yeye, ambaye ni compatible, ambaye ni wanaendana, maana ni kwamba nini, anaweza akamvumilia, anaweza anaoni kwamba ni kitu ambacho ni lakini kuna mtu mwingine anaweza kusema, huyu anasafiri safiri sana, ananiacha, anipendi, anazingatia makazi yake tu. Sasa imagine labda ni kiongozi, labda ni kiongozi labda wa serikali, leo ni waziri, kesho yuko bungeni, kesho sijui yuko huku, kesho yuko huko. Unaanza kutafsiri kwamba huyu mtu nini hanipendi. Kwa nini? Kwa sababu akai na mimi. Na kwa hiyo inapokuja kwenye swala la ndoa, zaidi ni kusudi, kusudi la Mungu. Ndio maana aliposema si vyema mtu huyu akae mwenyewe, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini pia kingine tuangalie kwa Isaka hapa, naenda kumalizia jamani, naona muda umeenda. Isaka alivyoenda kule yule mjakazi, nataka ni summarize tu kidogo. Alivyoenda kule yule mjakazi, kitu ambacho aliangalia, alisema maneno haya. Akasema kwamba nitakapofika mtu yeyote atakayekuja au binti yoyote atakayekuja kunyweshea hawa, kwa sababu walikuwa wanatumia ngamia kipindi kile. Atakayenipa mimi maji lakini kuninyweshea nini ngamia. Aliweka vigezo kwamba atakuwa ndiye ishara ya mtu wa namna ile. Na nafikiri kwa nini aliweka ishara ile? Kwa sababu ukiangalia Ibrahim, wale walikuwa ni familia ya kifugaji, walikuwa ni familia, walikuwa na mifugo mingi. Na kwa hata Isaka inawezekana kazi kubwa alikuwa anaifanya pia ni kuchunga, si ndio? Kwa hiyo kama mtu atajali mifugo hii, maana kwamba huyu mtu ni dalili mojawapo kubwa kwamba nini? Ni kwamba wanaweza ile assignment ya maisha ya Isaka inaweza ka. Kwa hiyo nataka niseme kwamba upendo ni lifestyle. Yaani tusije tukababaika na vitu ambavyo, yaani nataka kama vijana tusibabaike na vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni upendo, kwa sababu ni namna ambavyo Mungu ametuelekeza. Kingine pia naomba ni tuende haraka haraka, muda umeenda. Nasema kitu kingine pia tuelewe, kupenda mwingine, kumpenda mtu mwingine haukuhakikishii kwamba atakupenda. Yaani ukimpenda mtu usitafute kwamba na yeye akurudishie feedback. Unajua kuna watu wanafanya ili kwamba na mimi ni tenda kama ikutupasavyo kufanya. Yaani unafanya kwa sababu ni agizo la Mungu. Ukifanya kwa sababu ni agizo, hautahitaji nini? Hautahitaji mrejesho.
Sema lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Imagine. Yaani umpende anayekuudhi. Kwa hiyo ukifanya jambo lolote la upendo, usitamani au usihitaji kwamba, usidai kwamba akifanya, akionyesha feedback ya upendo, unamshukuru Mungu kwamba Mungu, kwa kweli neno lako linaendelea kutenda kazi katika maisha ya watu, si ndio? Lakini asipofanya au asipoonyesha feedback ya upendo, kwamba usije kukasirika, kwa sababu kumpenda mtu hakuhakikishi kwamba naye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengi hapa katikati, lakini nataka tumalizie kwa staili, kwa namna hii. Tunaenda kumalizia kwa namna hii. Nataka nisome kitabu cha Yohana 1:14, ambapo hapo ndo msisitizo zaidi. Yaani kwenye kitabu cha Yohana 1:14 anasema naye neno alikaa, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Anasema amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Yaani tafsiri ya upendo, tafsiri ya upendo, tafsiri ya upendo, tukitaka tujue tafsiri ya upendo hasa, na siku zote hiyo ikae ndani yetu, ikae ndani yetu siku zote, kwamba tunapotaka kuonyesha watu upendo, tunapotaka kuonyesha watu upendo, tunapotaka kuonyesha upendo ni kuliishi lile nini? Kuliishi lile neno ambalo Kristo ndio maana akasema kwamba ninyi ni nuru ya nini? Nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya ulimwengu. Na nuru ya ulimwengu maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi tunapofanya yale ambayo au tunapofanya sawa sawa na neno la Mungu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nini? Tunawaonesha watu upendo ulivyo, kwa sababu upendo unaangaza. Upendo unaangaza. Yaani tunapoishi neno la Mungu, automatically tunaangaza katika maisha haya, kwa sababu ulimwengu unachotafuta ni upendo. Kila mtu anatamani kupendwa. Kila mtu anatamani kupendwa. Katika maisha haya mtu akienda sehemu pengine akahisi hawampendi, si ndio? Anakuwa anachukia, au anakuwa na kwa namna fulani anakuwa maisha yake anasema kwamba hapa nipo lakini hapa hawanipendi. Hana uhuru tena. Lakini akikaa sehemu yote mazingira ambayo nini? Ambayo anaonyeshwa upendo, maana ni kwamba mtu wa namna hiyo anakuwa na furaha. Maana ni kwamba nini? Maana kwamba upendo matokeo yake ni furaha. Kwamba tunapoonyesha upendo watu wengine, maana kwamba tunawasababisha watu wale wawe na maisha ya kufurahi, wawe na maisha ya kufurahi. Sasa lazima tuelewe kwamba sisi kama waamini, yani tunatakiwa tufanye au tutende vitu ambavyo inawezekana ulimwengu umevitafsiri ni upendo, au hata katika namna ya general ni upendo, kwa kuliishi lile nini, lile neno. Kwa sababu upendo wa Mungu ulidhihirika pale alipomtoa neno aje kuishi nasi. Alipomtoa neno ili awe ni role model, awe ni mfano wa namna ya kuenenda, wa namna ya kusema. Mwangalie Yesu. Yesu katika maisha yake ya ulimwengu alikaa pia na watu ambao walikuwa wanahesabika kwamba ni watu ambao nini? Ambao hawafai, si ndio? Alikuwa anakaa na watu, kusema alikuwa anakaa na watu makahaba, alikuwa anakaa na watu wa ushuru walikuwa wanahesabika ni wenye dhambi. Lakini leo hii upendo wa sasa umekuwa ni wa kisisisisi. Yaani hatutaki kuchangamana. Lakini tunapoangalia maisha ya Yesu, tunajifunza kwake. Tunajifunza upendo jinsi ulivyo. Upendo, kwa sababu upendo hautafuti mambo yake. Upendo unatafuta nini? Unachokitafuta ni nini? Ni kuliishi neno, kufulfill ile nini? Ile amri ya Mungu. Yesu alikuwa anaenenda vile si kwa sababu ya alikuwa anasema ninachokizungumza, ninachokisema ni kile ambacho ninamuona Baba anafanya nini, anakifanya. Na kwa hiyo sisi tunapofanya chochote, tunapoenenda katika namna yoyote, yani tunatakiwa tufanye kwa kuwa ni assignment, kwa kuwa ni assignment, kwa kuwa ni assignment. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa kumalizia andiko hili hapa anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, anasema na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema zake, na kwa kuosha na kuzaliwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu, ili tukihesabiwa haki na neema yake tupate kufanywa kuwa warithi wa uzima wa milele. Umeona kwamba lakini kwa wema wa Mungu, kwamba Mungu alituhesabia, Mungu alituchagua sio kwa sababu ya haki, sio kwa sababu tuna haki mbele zake. Na ndio upendo unavyofanya haswa. Upendo unatambulika kirahisi sana pale ambapo kile ambacho hakistahili kinapopata nafasi, kile ambacho kinaonekana hakina haki. Unajua katika namna ya kawaida, hata katika jamii kuna watu inawezekana wanahesabika pengine hawa watu hawafai, hawa watu pengine ni watu wa namna fulani. Sasa wale watu wakati mwingine tunapokuwa nao karibu, kama ni kuwasaidia, yani automatically upendo unaonekana pap kirahisi. Japokuwa tunatakiwa tufanye vile, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu namna ambavyo tunaenenda. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo ile kutuhesabia haki kwa njia ya neema, ndio upendo wa Mungu ulidhihirika moja kwa moja. Sio kwamba kabla ya hapo Mungu hakuwa na upendo. Mungu alikuwa na upendo, lakini kwa sababu ile namna sisi hatukuwa na haki, sisi hatukuwa tunastahili mbele zake, lakini kwa kumwachilia Yesu Kristo tukapokea msamaha wa dhambi. Pale ndio upendo wa Mungu moja kwa moja ulionekana wazi dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na haki mbele zake. Sisi unajua kati ya tulikuwa tuliasi sheria yake, tuliasi maagizo yake tangu pale Eden. Adamu alipoasi, maana kwamba nini? Aliamua officially kudeclare ile independence, kujitoa ile nini nje ya uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia usifanye hivi, yeye akafanya. Maana ni kwamba nini? Alidisobey, hakaenenda tofauti na maelekezo aliyofanya, na ile ikamtoa nini? Ikamtoa mwanadamu katika ile ni mahusiano. Kwa hiyo maana yake kwamba mwanadamu aliamua kwa maamuzi yake mwenyewe kuweka uadui na Mungu kwa kukiuka nini? Kwa kukiuka maelekezo yake. Lakini kwa sababu ya Mungu anampenda mwanadamu, akaamua nini? Akaamua aeke namna ya kumleta tena mwanadamu karibu. Na anamletaje karibu? Anamleta kwanza kwa msamaha wa dhambi, lakini kumfundisha namna ya kuenenda. Na namna ya kuenenda ya Mungu ni nini? Ni tafsiri ya pamoja. Yaani tukizungumza namna ya kuenenda ya Mungu kwa neno moja ni upendo. Yaani Mungu anavyoamua, anavyoenenda, anavyofikiria, tukitafsiri vyote kwa neno moja ni anaenenda kwa namna ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitufundisha Yesu namna ya kuenenda, lakini maana yake ni nini? Alikuwa ili namna ya kuenenda kwetu tutimize amri moja ambayo ni nini? Ni upendo. Kwa sababu tunavyoenenda katika yote ambayo anatufundisha Kristo, maana kwamba itatafsiriwa katika neno hili moja na tutatimiza amri moja ambayo ni nini? Ambayo ni upendo. Kwa hiyo neno hili linakuja kwetu leo likitusisitiza kwamba tunatakiwa tukazane katika kuliishi neno, na tunapotaka kutafsiri upendo hata katika watu wanaotuzunguka, tusitafsiri kwamba ni kitu ambacho ni special, tutafsiri kwamba ni ndo namna ambavyo ya maisha. Yaani tusione upendo ni kitu ambacho ni cha pekee sana. Tuone kwamba ndiyo utaratibu. Ni sawa sawa na sheria. Sheria inapompa mtu haki, ukipewa ile haki sio kitu cha kushangaza kwamba huyu ametupa. Kama unastahili kwa mujibu wa sheria, maana kwamba nini? You have to take it as nini? Kwamba ni ndo namna ya maisha, si ndio? Kwa hiyo hata watu wakifanya upendo na sisi tukifanya upendo, tuelewe kwamba ni namna ya amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusibabaike vijana na maneno ambayo yanatafsiri upendo. Tusibabaike na matendo ambayo pengine katika namna fulani tukaingia katika mkumbo wa tafsiri ya ulimwengu huu, alafu mwisho wa siku tukaingia katika nini? Katika majuto. Kwa sababu tuelewe kwamba hata katika, ndio maana nimegusia kidogo kwenye mahusiano, kwenye ndoa, nikasema kwamba Kinachoangaliwa kikubwa ni nini? Kusudi. Kusudi la Mungu. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kufanana huko, kufanana it's assignment. Ni assignment pia. Yaani ni assignment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi vijana, atusaidie sisi kama kanisa, tunapomhubiri Kristo tumuhubiri katika namna ya upendo, kwa sababu watu wakiona matendo yetu tunavyoenenda sawa sawa na neno la Mungu, ndio watamuelewa Yesu alivyo. Watamuelewa Yesu alivyo. Kwa sababu Yesu katika namna au katika jina moja au katika namna moja ni upendo wa Mungu uliodhihirishwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, lakini naamini kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe katika jioni ya leo. Na ninaamini kabisa kupitia somo hili kuna namna ambavyo Mungu anataka kukukinga, kukinga ufahamu wako, kukinga fikra zako, ili usinaswe na mitego ya hila ambayo imefichwa katika namna ya upendo. Kwa sababu katika namna ya upendo sasa hivi namna imekuwa ni namna ambayo kuna hila nyingi zimefichwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neno ile ambayo ameliachilia, Mungu anataka utembee katika kweli yake, anataka utembee katika kweli yake, na zaidi na zaidi tukapate kumdhihirisha Mungu kwa namna ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa neno hili Bwana. Neno hili yamkini Bwana hatukuwa tumelielewa katika namna hii, lakini Mungu sasa tumeelewa ya kwamba wewe Mungu ni upendo, ya kwamba Mungu umetuokoa kwa sababu ya upendo wako. Umetuokoa Bwana, si kwa sababu tulistahili mbele zako, lakini kwa sababu ya upendo wako. Nasi Mungu ukatuamrisha ya kwamba tukaliishi neno lako, tukaiishi amri hiyo, ya kwamba kama vile ulivyotupenda japokuwa hatukustahili mbele zako, ndivyo ambavyo pia tunatakiwa tuwapende wengine, kwa sababu amri yako mfalme ni upendo. Tena Mungu, neno hili umesema na sisi ili kutukinga na zile hila za yule adui, ya kwamba tusianze kutafuta kwamba tuanze kutafuta tafuta dalili za upendo zikatuaminisha kwamba ndivyo ambavyo Mungu umeweka nini? Umeweka assignment katika jambo hilo. Lakini tuelewe kwamba kuna assignment ya maisha haya ambayo Mungu umetuumbia, lakini upendo ni namna ambavyo tunatakiwa tuenende kila muamini. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili, kwa sababu neno hili Mungu halitatuacha hivi hivi. Tutakapotembea katika maisha yetu, tutakapokuwa tunaendelea kukua, Mungu naomba Bwana ukaendelee kutufundisha zaidi na zaidi, hasa katika mambo ya maisha haya, ili tusipelekwe huku na huku na upepo wa mafundisho mbalimbali na hila za yule adui. Utukufu na heshima Baba na kurudishia kwa sababu ya neno lako hili. Sifa na utukufu na kurudishia wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ninakupenda Hey Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ninakupenda Hey Yesu. Hallelujah. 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 Ninakupenda, ninakupenda. Hallelujah.